Maafisa tofauti kutoka idara ya polisi ikiwa ni pamoja na wale wa upelelezi, wale wa utawala na GSU walijumuika pamoja kwa operesheni ya kuwakamata wataalamu wa kutengeneza stakabadhi bandia. Barabara ya Mfangano jijini Nairobi ndicho kitovu cha uovu huo unaoendeshwa katika jumba hili la Ndaragwa ambalo uoga wa kukabili mapema ukiingia tu. Vyeti tofauti vinatengenezwa katika chumba hiki ikiwa ni pamoja na vyeti vya kumiliki ardhi.
Somebody who presented this somewhere is selling a parcel of land, land which does not exist.
Usishangae pia kupata vyeti vya kuzaliwa papa hapa.
If you look at this one produced here, we are told this person was born in Wajir, in Northeastern. His name is Hussein Adan Mohammed. This Hussein Adan Mohammed could be an Al-Shabaab, enemy of this country. He comes here, he sold this birth certificate. Then with this, he is able to get a passport. He is able to get a national identity card. This is evil.
Na iwapo wewe ni mwajiri, huenda baadhi ya wafanyakazi wako hawana ujuzi wowote unaohitajika.
And it is second class upper division. Very strong degree. And this is somebody, that person may not have gone beyond Form 2.
Usishangae pia iwapo utaabiri gari linaloendeshwa kwa kasi ukiamini limeafikia sheria za usafiri barabarani.
With compliance certificates which are fake, not genuine. This is dangerous.
Mifano si hiyo tu, kwani stakabadhi nyingine pia zinapatikana hapa. Hizi ni pamoja na za shule za msingi, upili, ndoa na hata leseni za kufanya biashara jijini Nairobi.
My undercover officer bought this one at 10,000 shillings from this place.
Aidha, kifaa hiki hutumika kutia muhuri maalum kwa stakabadhi zenyewe kuhakikisha zinakaribiana sana na stakabadhi halisi. Mashine hizi ndizo zinazotumika katika kutekeleza ukora huu unaowanyima baadhi ya Wakenya haki yao licha ya bidii yao. Onyo sasa limetolewa kwa wamiliki wa majengo wanaoruhusu biashara haramu kutekelezwa katika majengo yao.